Na timu ya taifa ya mchezo wa tenisi ya mezani ya wachezaji wanane itakayoshiriki katika mashindano yajayo ya Afrika yatakayoandaliwa huko uwanjani Kasarani hapa jijini Nairobi tayari imetajwa. Mashindano hayo ambayo yanaandaliwa humu nchini kwa mara ya pili katika muda wa miaka 5 yataandaliwa baina ya tarehe 1 na 3 mwezi huu.
Timu ya wanawake inajumuisha Lisa Wele, Bahati Rufina, Lydia Seti na Mary Kinyua ambaye alikabidhiwa tiketi ya bwerere ya kushiriki katika mashindano hayo ya Afrika. Wele alishinda nishani ya dhahabu katika mashindano ya Afrika Mashariki baina ya shule mwaka wa 2019 na kwenye michezo ya vyuo vikuu iliyoandaliwa katika chuo cha Kibabii mwaka 2021. Mary Kinyua alishinda nishani ya fedha katika michezo ya shule ya Afrika Mashariki mwaka 2019. Timu ya wanaume inajumuisha Brian Mutua ambaye aliwakilisha Kenya kwa mara ya kwanza kwenye mashindano ya Afrika ya kimaeneo yaliyoandaliwa nchini Mauritius mwaka 2017, Josiah Wandera na Peter Theuri, ilhali Boniface Musyoki amejiunga na kikosi hicho baada ya kupata tiketi ya Bwerere. Hii ni mara ya tano kwa Kenya kuandaa mashindano hayo ya Afrika. Wachezaji wa ngazi za juu barani Afrika wakiongozwa na nyota wa Misri Omar Assar na gwiji wa mchezo huo nchini Nigeria Aruna Quadri watakuwa jijini Nairobi kushiriki katika mashindano hayo. Kwa upande wa wanawake, Hannah Goda na bingwa wa mwaka 2018 Dina Meshref wa Misri pia watashiriki katika mashindano hayo. Nora Mwangi, Darubini Wikendi.